Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie VIKEMBE, yani young ones. Na tuseme kwamba VIKEMBE ni vizao vinavyopatikana baada ya kuunga tete kati ya kiumbe cha kiume na cha kike. You know, when they come together they copulate to bring a young one or an offspring. So katika Kiswahili unapata kwamba VIKEMBE hupewa majina kutokana na asili ya majina ya mwanzo. Nianze gani? Kwa mfano Nzi kama ni mzazi wataleta Buu. Punda wakiwa na farasi pamoja, yani a donkey plus a horse they bring nyumbu, also known as Baghala. Kwa kizungu tunaita mule. Kama huyu hapa ni mule, unaona kidogo na sifa kama za farasi, kwingine anaonekana tu kama punda wa kawaida. Huyu ni nyumbu. Haya, ukiweka mzungu na Mwafrika pamoja, yani ni watu ambao wanatoka katika asili tofauti tofauti, different races, unapata chotara au shombe au suriama. Kwa kizungu unasikia pointy, half caste. Nyuki, bees, inaleta Jana. Alafu kondoo, sheep, KIKEMBE chake huitwa Katama, kibebe, neili au mwanakondoo. Kama huyu hapa, huyu ni neili. Alafu kuna mzazi wake pale ambaye ni kondoo. Samaki, fish, KIKEMBE chake huitwa Kichengo, fingerling. Kwa mfano huyu ni tilapia, KIKEMBE chake ndicho hicho, kwa wadogo na kwa hivyo. Wa ndovu huitwa Kidanga. Elephant scarf is known as Kidanga. There we go. Ndovu, alafu KIKEMBE chake ndio kinaitwa Kidanga. Kuku, kifaranga, yani chicken, yani hen and chicks. Then we have the hippo, inaitwa kiboko. Mtoto wake huitwa nini? Kigubu. Then kuna kumbikumbi, kigumbi, nyani, kigunge. Nyani is monkey. Mamba, kigwena, kaa, crab, kikala au mwanamize, mbwa, mtoto wake huitwa puppies, kilebu, kibwa au kidue, mbu huitwa kiluwiluwi, chura kiluwiluwi pia, nzige, kimatumatu au maige, ndege, kinda, papa, kinengwe, mdudu, kingoe, nyangumi, kinyangunya, paka, kinyau au kipusi, oh, kittens, nyoka, kinyemere, punda, kihongwe, chui, kisui, ngee, kisuse, sungura, kitungule, kituju. Alafu kuna nguruwe au hinziri. No, they mean swine or pigs. Mtoto wao huitwa kivinimbi. Alafu kuna kipepeo, kiwavi, pata, bata, kiyoyo, chungu, kwida, mtu, mwana au kinyando. Alafu ng'ombe, ndama. Farasi, kitekli. Haya, tunaweza endelea Kikembe cha mtu ni mwana au kinyandu au malaika. Ng'ombe ni ndama. Wazazi wa makabila tofauti huitwa ngaranganda. Kikembe cha ngamia ni nirii au nirigi. Cha mbweha fox. Fox. Alafu huitwa nyamawa. Simba shibli. Lion. The cubs. Alafu suria huitwa suriama. Mbongo kiluwiluwi. Kingonyo. Njiwa ni dove. Mtoto wake huitwa kipura. Alafu kuna ndama ambaye ni kikembe cha nyati. Nyati ni buffalo. Buffalo, buffalo. Alafu kuna kibuli ambacho ni kizalia cha mbuzi, goat. A male goat is known as, female goat is known as a ewe. Horse au farasi, kikembe chake huitwa kitekli. Alafu tuna fisi ambaye kikembe chake ni kikutu au bakaya. Fisi ni hyena. Hyena. What is it? Hyena. Hyena. Hila. Alafu kuna panya, rat. Mtoto wake huitwa kiboko. Alafu kuna papa, shark. Baby shark. Alafu kuna mbweha ambaye kikembe chake ni nyamaa. Kuna mtumwa, slave, kikembe chake ni mjoli. Samasa ama. Alafu kuna panzi, kimatumatu. Alafu kifaru, ndama, saraka ni kikembe cha meza. Kazi yako ya ziada ni utambue vikembe vya wanyama hawa: sokwe, gorilla, gorilla, kobe, tortoise, duma, mwewe, kobe hata nimerudia, kinyonga, chameleon, antelope, swara ama ni gazelle. I think it's a gazelle. Kuna funu, sijui ni yupi. Mbuni ni ostrich. Kuna nyati au mbongo, huyo huitwa ndama najua. Kifaru au faru pia na huenda ikawa ni ndama. Alafu tuna duma pale, imerudiwa. Sokwe imerudiwa pia. Kuna ngiri, warthog. Alafu kuna kulungu. Alafu kuna batabukini, pundamilia, zebra. Alafu tuna twiga, Giraffe. Tai ni eagles, and our strength shall be renewed like those of the eagles. Perfect. Pause. Hadi wakati mwingine, kwa heri.